Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Timu ya Ayo TV muda huu tunakuletea ripoti kutokea Kunduchi Mtongani. Kama ambavyo unaona katika eneo hili baadhi ya nyumba ambavyo jinsi zimebomoka kutokana na mvua ambayo imenyesha kuanzia majira ya saa 11 siku hii ya leo ya tarehe 20 katika jiji la Dar es Salaam. Kama ambavyo unajionea athari katika maeneo haya ya Kunduchi Mtongani, na watu wanajaribu kuokoa kile basi ambacho kinaweza kuokoleka. Kama ukiangalia hapa kuna nyumba, pale kuna nyumba na kule pia kuna nyumba, lakini zimeweza kusombwa. Na ukiangalia watu wengine wanajaribu kuokoa magodoro yako nje, lakini pia watu wengine wanajaribu kutoa tope ndani ili kuweza kufanya maisha yaweze kuendelea. Kikubwa, mvua ambayo imenyesha alfajiri ya leo imesababisha athari kubwa katika maeneo haya. Kama ukitazama pia kule wengine wanajaribu kufuta baadhi ya vitu ambavyo vimeloa au vimesombwa na maji walivyojaribu kuviokoa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, naendelea kukuletea ripoti hizi kutokea hapa Kunduchi Mtongani.
Bwana, mambo vipi kaka?
Poa na kwaje?
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Godfrey.
Godfrey. Poleni sana sasa.
Asante bwana.
Ehe, nisikia unalalamika, unalalamika nini?
Nimeokota gari ameninyang'anya.
Nani kakunyang'anya tena?
Ashikaji ametoka huko baharini huko.
Na hilo gari umeokota wapi?
Mtoni.
Mtoni. Gari aina gani ile?
Gari fulani hivi lakini ila nimeiacha pale pale bwana.
Lakini wewe unaona ni mali yako, si ndio? Kwa sababu umeokota.
Nimeokota lakini ila ndio hivyo, si mali yangu lakini ila ndio hivyo.
Bana, naitwa Isa Abdu Jumbe, nakaa mtaa wa Tegeta Block D, kando kando ya mto Tegeta, nyuma ya NDC. Kama unavyoona jinsi hali ilivyotokea ni kwamba tumeshtukia tu maji yakianza kuja majira ya asubuhi saa 12, na jinsi muda ulivyokwenda mpaka saa 1 maji yamekuwa mengi, na mpaka kwenye saa 2 kasoro maji yakawa yamefika usawa, kama unavyoona usawa wa madirisha yamevuka, kwa watu tukabidi tutokee kwenye wengine kwenye mabati, wengine tuna watoto nini, kwa kuna nyumba zimeondoka, kuna magari yameondoka na maji. Kama unavyoona mto, kuna nyumba zimeondoka. Kwa hiyo ni tabu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo bana, majanga ni makubwa. Kuna watu sasa hivi hawana sehemu za kulala, magodoro maji yote yameingia maji. Na familia nyingi, kuna familia kuna magari yamechukua na maji yamepelekwa baharini, kuna nyumba zimeondoka, pikipiki zimeondoka. Ni kwamba nimezunguka sasa mpaka sasa hatujajua kwamba kama kuna mtu ambaye ameshafariki. Bado hatujajua kwa sababu bado mapema kujua. Ila madhara kama unavyoyaona makubwa. Gari unaiona hiyo hapa sio kama imepaki. Hii gari imetokea kule, imeletwa na maji kutokea kule chini kule.
Ndio.
Imenipita pale, imeletwa na maji, imekuja mpaka hapo, unaona imetelekezwa hapa papo, tumesaidia kunasa kwenye huo mpapai. Lakini sio kwamba ilikuwa hapa, imekuja na maji inaelea hii gari.
Na ilipotoka mjui?
Imetokea kwa majirani kule.
Ah, kwa majirani, okay.
Kwa jirani kule, nyumba kama ya 3 ya 4 kule.
Ah, okay.
Ndio imekuja mpaka hapa. Kwa maji yalikuwa ni makubwa.
Kwa mpaka yabeba na magari kama hivi mzee.
Magari imebeba magari. Kwa hiyo ni serikali kwa haraka, kwa sababu kama kule wenzetu wa Hanang waliwasaidia kwa haraka, na waje tusaidie na sisi. Kama unavyoona hapa magodoro ya kulala hakuna, vyakula vimeharibika, mifugo imeondoka, yani kama unavyoona hatujui cha kufanya.
Pole sana.
Kwa kama Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, unasikia? Sisi wanao tunaomba msaada mama, uje utuangalie pia. Kwa jicho la tatu tumepata madhara, ni Mwenyezi Mungu atukupenda, tulikuwa tumelala tunashangaa tu maji hayo. Tokea tumeishi hapa miaka zaidi ya 30 40 hatujawahi kuona kitu kama hiki. Kimetokea kama hivyo majanga unavyo hajawahi kutokea hata siku moja. Tumeona leo maji kufika mpaka tunatokea juu ya bati. Kama familia yangu nimetoa juu ya bati ndugu yangu, nakwambia kabisa. Msaada wa majirani